Despite the effort to eradicate the female genital mutilation, the painful cut is still on. And today I'm hosting Priscilla, a girl who is from Samburu. She's going to tell us how she managed to escape when she had to be married off to a man who was almost his father's age. So let's get her story. Hi, Priscilla.
Hello.
How are you?
I'm fine.
You well?
Yeah.
Introduce yourself, alafu tupatie story yako.
Okay. My name is Priscilla Naserian Lenure. I'm from Samburu County, Ndonyowasin Village. I'm the firstborn out of 5 children, and 3 girls and 2 boys. And according to my culture or my Samburu tradition, a girl child or a woman or a female child is viewed as someone maybe who just stays at home, who is, okay, you are born to stay at home, give birth, just do house chores, get married, and before getting married, you're first circumcised. Then that is the end of it. Like, a woman is not given a chance to go to school or bring a change in the community or be a better person. That's how Samburu view women.
Talking of Samburu, we would like to get a clear picture of being a Samburu girl. What binds you to or differentiates you from the normal girl?
Okay, a Samburu girl first is expected to be circumcised. The second thing, some fathers or some parents don't want their kids to go to school, so you're expected to just stay at home. You put on the beads, you get circumcised, married, and then you go to your husband's home. That's the end of it.
What is the essence of beading?
Beading is just for beauty, and it shows that you are not going to school, you are just a home girl. Doing house chores, looking after the livestock, fetching water. Yeah.
Talking of early marriages, do you book at early stage, and if it is at early stage, at what age?
Okay, that one depends on the husband or the man who wants to marry. He can choose to marry, to book at an early age, even maybe 5 years, 2 years, or even at birth. He says that that girl, huyo lazima ni muoe. Huyo ni wangu, don't
Sasa ni nini kitamfanya avutiwe na kwa huyo mtoto?
Okay, kwa wanaume wa Samburu, they don't consider anything to marry. They just marry many wives just to extend the family, maybe to get children, to marry off and get wealth in form of livestock. That is what they believe in. They just see wealth in livestock only. Yeah.
So there's nothing like probably they get attracted because of beauty.
No.
Now give us your story, being that you are a Samburu girl and you've been so many challenges. At a point you had to run away from home. So I'd like you to give us from step one. Where did it begin?
Okay, at first, okay, I said I'm the firstborn in a family of 5 siblings, and my dad is just a herdsman. He doesn't have a job. That's where we get income. My mommy was a businesswoman then. And She was selling chapatis.
What was she doing?
She was cooking. Okay, I was also helping in the cooking. We were preparing chapati and then we go sell to mjengos, those men, to the manson in the village. That's how we grew up. So, okay, that's how I grew up. And sasa baba hakutakanga twende shule sisi sote because he didn't see the need of going to school. So, but the mother, my mother is a form 4 leaver, so ali understand, okay, alikuwa anaelewa uzuri wa kwenda shule, Lakini baba hakuwa anaelewa na hakuwa anataka kwa sababu alikuwa so much into tradition.
Kwenda shuleni.
Sasa there was a fight every time.
Baba hakuwa amesoma.
Baba amesoma hadi class 8, but there is that feeling that Umekaa na wazee wenzako, hutaki kuonekana you are odd one out, eti watoto wako hawajatahiriwa ama watoto wako wanaenda shule na hao wengine hawaendi shule, ama wakikunywa pombe hataki kuonekana, okay, in the Kamkunji hataki kuonekana hakunywi pombe na wengine wote wanakunywa, as in hataki kuwa outcast in the community.
Kunywa pombe.
So alikuwa na live like he was not even living his life, alikuwa anaishi maisha ya kujipendekeza.
To impress the wazee.
So that's what happened. So hakutaka sisi sote tuende shule. Kwa hivyo mimi hata nilijoin shule late, na hata si eti nilipelekwa na mtu yoyote, nilijipeleka. In the beginning mi nilikuwa very nilikuwa Yeah, I was sharp and nilikuwa very active in church.
You are a sharp guy.
So one day nun aliniuliza, I was new in that church. So akaniuliza, "Unaitwa nani?" And then I said, "Priscilla." "Unasomea wapi? Mbona sijawahi kuona na unajua kuimba soprano?" Nikamwambia eh, nikamwambia siendangi shule, mi bado niko nyumbani. Akaniambia, "Unaishi na nani?" Nikamwambia naishi na nyanya. That time I was living with my grandmother. So akaniambia kesho ukuje na yeye. And then the following day nikaenda na shosh kwa that mission nursery school, and then nikaenda tu nikafanyishwa interview, then I just joined pre-unit. Okay, I had many challenges at that time. Nilikuwa naona niko Ilikuwa na shule primary na, okay, nursery na primary.
Hiyo hiyo kanisa ilikuwa na shule ndani?
So nilikuwa na challenges wakati nilijoin hiyo pre-unit, nilikuwa najiona niko mkubwa, watoto wengine they look down upon me. As in, nilikuwa na feel tu okay, bado nilikuwa napenda kwenda shule juu at times before niende shule nilikuwa asubuhi saa 12 watoto wakienda shule wakipitiwa na bus, tulikuwa tunaishi kando ya barabara tumerent. Ninatoka asubuhi ninalia nikiona watoto wanaenda shule, mi nabaki nyumbani. So okay, hiyo haikuninyima kuendelea kusoma hata kama watoto maybe walikuwa wananidharau, wananiona niko mkubwa, lakini uzuri bado nilikuwa sharp. So nikasoma.
Na babako ambaye alikuwa amekataa usiende shuleni?
That okay, baba at that time, okay, previously alikuwa amekataa niende shule, lakini after mama ameongea na yeye akamplead and then at long last akaniruhusu, lakini alisema hatanishughulikia chochote. But lucky enough tu bahati nikapata scholarship ya mission. So shosho alikuwa anapeleka a bundle of firewood per term and then mimi that is my fees, ni hivyo. Ninaenda tu shule ninasoma narudi hivyo tu up to class 8. So after nilimaliza class 8 sasa na nikapita, mama bado hakuwa na uwezo wa kunisomesha. Baba sasa
Wakati huo ndugu zako wamekubalika pia kwenda shuleni ama wao wako nyumbani tu?
Okay, wakati waliona nimeingia shuleni na nimeanza kuperform, I'm doing well and that nimepata scholarship, baba is not, though baba is not supporting, kuna watu wananisupport. Baba akaona, ah, hata wengine tu wacha waende, labda watabahatika. Lakini bado ile tradition haikuwa imeisha kwa mind yake. Wakati nilimaliza class 8 sasa, wakaanza kupanga. Kuna mzee alikuja kunipropose kwa my brothers, my father's, my, okay, the brothers to the father. So wakakuja wakanipropose wenyewe, au wakaona, ah, haina haja wasichana wasome. Sasa mbona tunajifanya
Alikuwa ni mtu wa umri gani wakati alikuja kupropose? Alikuwa ni mtu, was it someone that you understand so well, someone that you've interacted with? Was he of your age ama alikuwa mtu wa aina gani?
Si hata mtu from my village, it's just from, hata simjui. I just know the family name and then age wise he's so old, even older than the dad. So
Alikuwa like miaka ngapi hivi?
approximately wacha tuseme 65 ama 70 hivi. Yeah. So that is the, huyo ni mtu definitely ako na other wives, several wives, not even one, but anataka wengine ndio wazae au watoto warudi wamuongezee mali, aozwe.
Na huyo mtoto alikuwa ni mzee tayari at 6 to 70, that is an old person.
Yeah.
So
So from there sasa nikasoma vile nimemaliza class 8 na nikapita,
ulikuwa umepita vizuri.
nilikuwa na 333 marks. Sasa mama bado alikuwa ananipigania niende shule na hakutaka niozwe, though kulikuwa na plan ya huyo mzee mwenye alikuwa amekuja kunipropose kwa wazee.
Wow.
Sasa wazee wakakubali, fine ikatolewa, lakini mama akaniuliza, "Are you ready?
Wewe utaolewa kweli?
Bado mna fine mtu akioleka?
Okay, una fine is just the amount of money yenye imekuwa agreed na men or those elders, and then hiyo fine sasa, that money ni wao wenyewe ndio wanatumia, maybe wanaweza tumia kunywa nayo.
Wazee Wenyewe.
Wazee wenyewe, but that's not part of dowry. Dowry ni mali and then
So fine ilikuwa inatolewa kwa huyo mzee sasa.
Inatolewa, okay, the groom or the one mwenye amekuja kupropose anakuja anawauliza, "Mnataka fine ya ngapi?" And then they negotiate the amount and then wanapeana. Wakipea wazee, sasa wazee decide vile watagawa, maybe wakunywe pombe, nothing big, hata hakunanga chenye wanatumia kufanya ya maana. It's just starehe. So from there mama hakutaka niuzwe, but pia alikuwa ananishuku, alikuwa anaona maybe pia naweza kuwa nimechange mind. So akakuja akaniuliza, "Ukweli unataka kwenda kuolewa?" Nikamwambia, "Hapana, mimi sitaki." Nikamwambia, "Hata kama naona una uwezo, wacha tu tutatafuta." Sasa tukasikia wazee wanapanga na kuna mama mwenye alikuwa anakuja kunitairisha in 3 days time. So mama akani alert, akaniambia, "Sasa tufanye aje juu hutaki, juu the moment tutaendelea kukaa hapa lazima uta undergo, cause mi sina power sasa kukusave, mi sina power ya ku
Kwa hivyo ni nitakukata kidogo. Hiyo kutahirishwa, unatahirishwa siku moja, ya pili unaenda kuoleka.
The following day, the following 3 days unaolewa. It's okay, wedding ceremony ina take 3 days, but one day, kuna hiyo siku ya kwanza sasa before harusi ianze ndo huwa unatairiwa. Then the fourth day sasa ndo unaenda kwa bwana.
Hata kama hujapona.
Sasa mama akaniambia, "Tukiendelea kukaa hapa hivi tumenyamaza hatutasaidika. It's better we speak out to people who will help us. Kwa sababu mimi ukiendelea kukaa hapa hata mimi mwenyewe sina uwezo ya kuoppose na kusema msichana wangu hawezi tairiwa, msichana wangu hawezi. The same to you, wewe mwenyewe hauna hiyo sauti, or they will not allow you to say that. They will do it by force. Sasa acha tuongee, kuna priest, parish priest wa that village yetu." Nikaenda, okay, mama kani advise niende nimwambie.
Hapo zimebaki siku ngapi sasa?
Siku 3 sasa imebaki. Sasa mama akaniambia uende umwambie. So tukalala that day, the following day nikaenda nikamwelezea priest everything that was going on. Father akaniambia, "Wewe usishtuke, kuna mama najua, kuna organization fulani najua yenye huwa ina rescue wasichana, wewe utakuwa safe. Wacha kwanza ni communicate na yeye and then I will talk to you." So she called the director of Samburu Girls Foundation. It's an organization that rescues girls from early marriage, beading and circumcision. So she alicommunicate na huyo director, director akakubali, and then I had to escape secretly. Imagine escaping secretly.
At what time ulitoka mchana?
Niliamka asubuhi saa 10 and then nikafoot na mom up to a distance like 20 something, 25 kilometers hivi. Na hatukuwa tuna foot kwa main road juu unajua kwa main road wanaweza kupata ama maybe wanaweza kuja kufuata and then wakutane na mtu coming from the other side, wamuulize, "Umekutana na mama fulani na msichana?" "Yes." And then waendelee kunifuata. So tulikuwa tunapita msituni vichochoro na ni usiku. Tukaenda hadi place and tulifika kwa lami, sasa kuna gari, and then from there sasa nikaenda peke yangu, mama akani release.
At that time your dad haja
Dad bado haja notice, haja realize. So nikapata from there sasa means ya transport ikakuwa a bit easier, so nika travel tu peke yangu na nilikuwa nimepewa directions. So mama akarudi nyumbani. After amerudi nyumbani sasa alikuwa na, okay, baba akamuuliza, "Kwani Priscilla ameenda wapi? Mbona sijamuona?" Mama akamwambia, "Sijui, sijamuona pia mimi. The last time nilimuona ni jana usiku after tumekula." Sasa baba akaanza kupiga mama akimwambia, "Ni wewe ndio umeorganize msichana, wewe ndio umemfanya atoroke. Kuanzia kitambo huku unataka huyu mtoto aende akae nyumbani aolewe. Kuanzia kitambo hukutaka, hutaki tufuate tradition yetu, kwa nini?" Sasa mama alikuwa tu anachapwa, but anachapwa tu alikuwa akivumilia, though nilikuwa na communicate na yeye. So mi nikaenda nikafika Maralal, mahali hiyo rescue center iko. From there nikakuwa received, nikafanyishwa interview, Na evidences, maybe reports, nini, nikapeana, then nikakuwa admitted to Samburu Girls Foundation. So
Wakati huo ukuwa disturbed, you didn't feel like you want to turn back, being that uliacha mama yako, babako ndo huyo anamdhulumu?
Okay, bado I understood what my mom was going through, but nilisema for once let me not nisiangalie nyuma, let me focus and do what I think it's better for me and for my mother in future.
Focus back at home.
So nikaendelea huko, nika undergo training, counseling, counseling.
How was the welcome?
Okay, nilikuwa nimekaribishwa, nikapewa room, nikaonyeshwa classes. Okay, kuna kuanga na classes za training na mentorship, kitchen, dormitories. So pole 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 nikazoea hiyo environment, plus pia nikapata wasichana wengi wenye wame undergo even worse than what I went through, and I felt nimeheal. Nilikuwa naona heri mimi, hata heri mimi siko vibaya sana.
Kulikuwa na wale wenye they had the worst experience.
Kuna wale hata washatairiwa already, wengine hata wametairiwa vibaya, wengine wametairiwa vibaya wakajifungua, wakapasuka, as in they had to undergo operations, and I felt that heri mimi nilipata chance ya kuescape. So from there, that was in 2015 December. So January I was supposed to join high school, and the organization usually partners with different NGOs and scholarship, as in donors. So the director managed to connect me with Daraja Academy, where I did an interview, passed, and then joined Form 1. So my whole of 4 years scholarship, I didn't go home. I used to go to the rescue center. So holiday ikifika,
Na were your family visiting? Your mom, was she coming?
no, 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 no.
Were you able to see your siblings?
No, I didn't completely go home. Nilikuwa ninafunga shule, as in shule was my home and the rescue center was my home. Hata sikuwa nataka kufikiria what is happening at home kabisa. Though nilikuwa najua at the back of my mind that my other siblings hawaendi shule, lakini sikuwa nataka.
Now, how were you getting the information if actually you are not in contact with your family?
Okay, I was communicating with my mom through the phone's office, but not every time, once in a while. So I used to stay at the rescue center. Huko tulikuwa tunakuwa mentored, everything was provided, and then that was my high school life. And then in Form 3, I also heard rumors that there was also another man who was coming home kunitafuta.
Bado ukiwa shule.
A different, yeah, a different man. Mpaka sasa bado ni kama walikuwa wanataka kuja kunitoa shule sasa. And then mama akanipigia and then akaniambia hiyo story yote, what was happening. Mi nikamwambia mimi sitaki kuolewa, nimeamua nitasoma na mahali nimefika kuanzia nursery mpaka saizi, mimi hakuna hata shilingi ya mzazi nimetumia kusoma. Ni well wishers, donors ndio wamekuwa wakinisaidia. Kwa hivyo kama watu wengine wameniruhusu, as in they have given me that chance to kusoma, mniache nisome, nisiwa disappoint.
A chance.
Nyinyi tu kaeni, mimi nitakuja kuwatafuta baadaye. Okay, sasa nikaendelea na masomo high school, nikamaliza.
So the guy didn't come, or he came?
The guy, okay, he came home but hakupata information kunihusu. Okay, baba later realized that nilikuwa rescue center, but he was afraid kwa sababu ya mambo na police nini, children's officers. At that time there were some NGOs coming up to protect the girl child in the community, so he was afraid ya kwenda town. So wanakaa tu huko mashinani. Wewe ukinyamazia shida zako kule mashinani, shauri yako, utaumia.
Utaumia.
But if you choose to speak up and take action, better for you. So nikamaliza high school, nilikuwa nimepita, nilikuwa na B minus. And since my childhood nilitaka kuwa daktari. Nilikuwa tunasema nitaka kuwa daktari because we have a dispensary huko kwetu, and as in my village hakuna, ukijaribu kuangalia analysis hata from that primary school, the level of education ama the outcome, it's you can count The number of graduates, the number of people working maybe in maybe big hospitals, schools, something like that.
Formal.
So mi nilitaka kuwa unique and to stand out in the community and be an example. So my dream was to become a doctor and bring changes in my community.
In your community.
Yeah. So vile nilimaliza high school sasa nikarudi back to the organization. I didn't go home. I went back to the organization, to the rescue center. So nikakaa huko so that they give me a way forward because I had performed well. So nilikuwa nangoja wanipe a way forward. Nina join, wananilipia ama wananitafutia mtu wa kunilipia ama niaje sasa.
At that point, you've not reconciled with your dad.
Nimemaliza. Yes. So from there nikafika huko, then nikapatana na director akaniambia, in our program after umemaliza shule we usually reconcile with the parents. So we have to go to your home. Baba sijui atafikiria nini ama sijui kama atatufukuza, lakini lazima tuende tumweleze 1 2 3, tumwelezee what he did haikuwa sawa na anaona hata outcome iko aje. Sasa tukapanga and then tukaenda. Okay, sisi hata tuko tumewaambia watutengenezee sherehe, we were surprised. Sisi tulikuwa tumeenda tu like a short meeting ya 30 minutes ama 1 hour ya kureconcile na baba juu hatuko tunasikizana na baba. Then tukaenda tu tukapata, he, kumbe kuna sherehe huku kwa plot, watu wamejaa, wamechinja, kumepikwa, like it was a homecoming ceremony after they have seen the fruits now.
The returns.
And then from there sasa all my siblings wako shule, though some wamedelay kujoin kama mimi, like my third born sister and fourth born brother are now in the same class. Na huyu msichana third born anapaswa kuwa saizi high school, lakini wako grade 7. So you see. So kukakuwa na hiyo ceremony, nikakaribishwa nyumbani.
How was your dad's reaction when he first saw you after the disappointment?
First he shed tears. And then he was so happy to see the outcome. Like hakuamini msichana maybe anaweza enda asome. Then after that sasa alikuwa ananiuliza, unataka kuwa nini sasa juu umesoma? Unataka kuwa nini? Nikamwambia mimi nataka kuwa daktari. Alafu sasa nikamwambia, na kama sasa ungenioza, do you think hata utawahi itwa baba daktari? Imagine the feeling ya kuitwa baba daktari. Sasa akaniomba msamaha, akaniambia pole, I realized that I did wrong. Pole, hata nimeomba msamaha mama yako. Like, from there sasa tuka reconcile and everything ikakuwa sawa. So from that time hadi wa leo hata hajawahi tuuliza anything about circumcision ama kuolewa.
Oh, so you've not undergone the cultural ritual.
No. No, I didn't undergo.
And have you attended any cultural ritual, probably ya wasichana? How was it and what was running through your mind ukiattend such kind of events?
Okay, currently in my community, some rituals kama hizo early marriage na FGM, they do it secretly because there are many upcoming NGOs zenye zinakuja kufight against the practice, and then the area chiefs are also watching, like wanatafuta if wakisikia kuna hizo practices they immediately report. So currently watu wanafanya, but wanafanya secretly, like unakaa and then after a month hivi unasikia eti fulani alitahirishwa a month ago, unashangaa lini sasa. Like siku hizi they don't hold it as something communal or a ceremony, but a wedding wanafanya tu.
As a ceremony.
A wedding take 3 days. Ina take 3 days. The first day jioni huwa wanapeleka mali, mahari, the dowry. And then the dowry, they negotiate with the elders from the ladies side. Wana negotiate maybe ni ngamia wanataka ama ng'ombe ama ni mbuzi kiasi gani hivyo, ina depend. After they negotiate, so the first day they take the dowry, the first day jioni, it's when it start. Wanapeleka mahari. The second day wanafanya hizo rituals za kunyolewa, sijui kuna vitu mingi wanafanya. The lady ananyoa, but I have never seen a man akinyoa.
Huwa anatolewa tu nywele kidogo and then inamixiwa na huyo msichana, they are blessed. And then a bull is killed.
Sasa hiyo kunyolewa What does it symbolize kama msichana ananyolewa nywele?
Okay, Msichana ananyolewa to symbolize a new beginning. Pia bwana ananyolewanga nywele kidogo tu, anakatwa kidogo, but msichana ananyolewa yote, I don't know why. Msichana ananyolewa yote, bwana anatolewa kidogo tu, hata you can't notice amenyolewa. And then wana mix and then they spray milk and then wanakuwa blessed, wanapaka hiyo red ochre and then wanachinja bull and then the bull ni husband ndo huwa anaua, huwa anadunga. So hiyo kudunga ina symbolize sasa it's like a covenant. So that is the second day. The second day pia watu wanashinda wakiimba the whole day, the whole night, wanakula. And then the third day sasa, very early in the morning, they are blessed. Msichana anapewa package ya chenye anapeleka kwake, like maybe kama gourd yenye iko na maziwa, anavalishwa ngozi. Kama ako na mtoto, anabeba mtoto wake, anaenda na, and then they are blessed as they get out of her father's home. Yes.
As we wrap up, Priscilla, I would like you to send a message to your community regarding FGM. So what can you tell them?
Okay, as a medical student or as someone who have undergone a medical practice and medical education, I would advise that FGM has no, it doesn't have an importance, like all, as in iko na negative effects. So there is no need of dwelling so much in something that doesn't have an importance to you. And we can see it, they know that all those women who have undergone FGM, during the delivery, they know what happens and they understand. And I will wish that you just decide that you will not circumcise your girls through, as in the experience you got. Yeah.
So thanks so much, Priscilla. I so much appreciate for creating time and coming here to share your story. Shukran sana.
Asante.
I'm sure it will inspire many.
Thank you.
And to all my viewers, I have nothing to add on. I had told you, if you have any story to share with us and probably you will wish to get contact with me, just go to all my social handles. I'm Jael Musumba, apart from Facebook, where I call myself Lovins Jael. So in case you have any story to share with us, just drop DM me and I'll get back to you. Till next time, I'm your host, Jael Musumba.